Jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo hii nimetembelewa na ugeni mzito. Kushoto kwangu hapa niko na Judith. Judith yeye ndo alikuwa mshindi wetu wa Miss Universe mwaka 2024. Lakini pia niko na Millen Magese ambaye yeye wale wanaofuatilia kwa ukaribu sana mashindano ya ulimbwende nchini Tanzania, yeye alikuwa ni kinara mwaka 2001. Kitu gani hasa kimewaleta kwenye ofisi yangu? Wana jambo lao kubwa. Millen Magese yeye amekuja, anahitaji leseni ya kuandaa mashindano ya Miss Universe 2025. Lakini akiambatana na mshindi wa mwaka jana. Tumezungumza kwa kirefu mategemeo yao ni nini, na sisi Baraza la Sanaa la Taifa kama walezi, lakini kama wasimamizi wa karibu wa tasnia hii ya urembo, ulimbwende na utanashati, tumeona tuwape baraka, tumpe baraka zote Millen Magese. Tunajivunia wale wanaofuatilia, yuko nje ya nchi, anakaa Marekani, lakini bado moyo wake unasema kwa nini nisirudi nyumbani nifanye jambo kwa maendeleo ya nchi yangu ya Tanzania, lakini kipekee kwa maendeleo ya sekta ya urembo nchini Tanzania, lakini pia kwa maendeleo na ustawi wa Baraza la Sanaa la Taifa. Tuna furaha hiyo na tunawatakia kila la heri, na tunategemea mambo yetu yatakuwa mazuri na utaonyesha kwamba kazi hii unaiweza. Lakini sisi kama Tanzania tutafurahi kuona mashindano ya ulimwengu ya Miss Universe tuna mwakilishi kutoka Tanzania. Jambo moja tu kwa wadau wa sanaa na wale ambao wana interest, wanawiwa kuandaa mashindano mbalimbali ya urembo, BASATA ipo kwa ajili yenu. Lakini pia mje mkiwa mmejipanga. Kujipanga ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo Judith,
Yes.
najua ulikuwa Miss Universe, utatuwakilisha vizuri katika huu mchakato.
Of course.
Millen, nategemea utamshirikisha kwa karibu pia Miss Universe. Wote kwa pamoja tuwe na nguvu moja kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda niwapishe Judith utaanza, afu Millen na wewe utazungumza kidogo, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa nakutakia kila la heri kwamba uhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini kumbuka kwamba mnashirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa hatua kwa hatua, na ndio maana mashindano haya yana mambo mengi, na ndio maana pia kipekee nimekukabidhi mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa. Tunapofanya mashindano ya ulimwengu tusisahau kwamba tuna mila na desturi zetu. Ni hakikisha kwamba kama Tanzania tunapokwenda huko nje watu wasema, huyu mrembo anatoka Tanzania, anajipambanua vipi, hasa swala la kimaadili. Kwa hiyo tunategemea mwongozo huu mtautumia vizuri, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tutawapa miongozo kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kutekelezeka vizuri.
Judith Peter Ngusa ni Miss Universe Tanzania 2024 kuja mwaka huu 2025. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana BASATA kwa sapoti hii wanayotupa katika masuala yote ya urembo, na tunafurahi kufanya kazi na nyie katika kutafuta mrembo kwenda kuwakilisha nchi mwaka 2025 kwenye shindano hili la Miss Universe Tanzania. Nashukuru sana na pia nafurahi na I'm very interested kufanya kazi na dadangu Millen in Miss Universe Tanzania to make the best out of it.
Leo sio press conference. Leo sisi hapa tumekuja kupata baraka. Yaani siku ambayo tumekuja kupata baraka hapa kwa baba mlezi, na ndio maana mpo hapa. Lakini kwa kipekee napenda sana kushukuru kwa kutupa nafasi hii na kutuonyesha kwamba uko nasi. Sisi wageni kwenye kuandaa hapa Tanzania, lakini tumeandaa mashindano sehemu tofauti tofauti, lakini kushirikiana na BASATA na wadau wengi wote wa Tanzania, tunategemea kwamba safari hii itakuwa ni swala zima la kweli kuinyanyua hii sanaa nzima ya mambo ya ulimbwende Tanzania. Ulimbwende bado una nafasi kubwa sana na ndio platform kubwa ambayo inaweza kututangaza nje ya nchi kwa ukubwa zaidi, globally, kwa ukubwa zaidi, na tukapata mtu huyu mmoja kama mnavyoona Judith hapa, ndugu wangu. Huyu sio alikuwa Judith ndiye ambaye anashikilia taji la Miss Universe Tanzania. Kwa hiyo anaitwa Miss Universe Tanzania 2024 2025, kwamba yeye ndio ambaye atakabidhi taji mwaka huu kwa Miss Universe mwaka 2025. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi napenda pia kumtangaza kwenu kwa aina nyingine kwamba sisi kama kampuni ya Millen Privé ambayo inashughulika zaidi na mambo ya lifestyle and hospitality, tunamkaribisha kuungana nasi na kufanya kazi na sisi. Tunafahamu kwamba alikuwa kwenye different organization, lakini hapa ni nyumbani Judith, na together we can do such a great job. Nafikiri wasichana wengi wanakuangalia na watapenda kukuona katika hii safari nzima ya kumtafuta mrembo wa mwaka huu wa 2025, na hata kama ikiwezekana basi Judith aweze kumsaidia kumuongoza na pia kuwa katika mashindano yale ya mwisho yatakayofanyika kule Thailand, nchini Thailand. Kwa hiyo kuwa karibu na sisi, karibu sana, na we can't wait kujifunza mengi ya ulipokwenda, kwa sababu yeye ndiye ambaye anajua ile jukwaa la Miss Universe kule World. Sisi bado hajafika. Sisi wengine tumefika Miss World, yeye amefika Miss Universe World. Kwa hiyo yeye ana uzoefu mkubwa sana na tunategemea kufanya naye kazi kwa karibu sana.